Ya mgao maji yenyewe hayatoki kweli jamani. Mimi nafanyeje? Kamachoka, yaani maji yenyewe hayatoki jamani.
Sasa hivi
Salama kwema.
wala hata sio kweli. Dada, huu mguu ni wa kwako. Mimi na wewe tunaheshimiana, hali kadhalika waume zetu wote wanaheshimiana, sawa? Lakini kuvunjiwa heshima sitaki, yaani sitaki kabisa kuvunjiwa heshima, umenielewa? Hicho hicho kidogo ndo tarizika nacho, sawa? Ila mwambie na kusisitizia tena, mwambie mumeo sitaki, sitaki, sitaki tena. Umenielewa wewe?
Yaani kwanza ulivyokuja hapa shoga yangu, nilivyokuona mwenyewe nikasema he, shoga yangu leo kaja kunisalimia, kumbe umekuja na mapya. Mume wangu mimi huyo akutake wewe.
Huyo huyo,
Dada unaongea au unatania? Mume wangu mimi.
yaani namaanisha mpaka nakuja hapa sio kwamba sina akili au sijitambui. Mimi nina akili zangu timamu, sio kwamba ninasingizia au nimekuja kupapalika. Zile zimeruka. Mume wako kanitongoza na ananiambia ananihitaji, sitaki. Muonye mume wako, sitaki anivunjie heshima. Nikija kuvunja ya kwangu mimi itakuwa imeisha.
Yaani mimi najua binadamu hamtaki mahusiano na mimi na mume wangu. Sasa sikia nikwambie. Nikwambie kitu kimoja. Mume wangu nampenda na ananipenda. Na kingine ambacho sitokijua sio wewe tu, kawape taarifa na wenzio. Naona sana mnanifuatilia sana siku hizi. Yaani sitaki kabisa mambo ya mimi na mume wangu yaingilia. Umesikia dada? Yaani naomba katika mambo ya mimi na mume wangu usinifuatilie. Na kuheshimu na wewe na wewe mumeo na wenzao mnaongea. Mume wangu hawezi kunisaliti. Sikia nikwambie kitu. Naomba ondoka dadangu. Ondoka kabla rangi yangu sijaibadilisha. Ondoka hapa kwangu.
Kuondoka naondoka, lakini ukweli ni huo, nishakwambia.
Sitaki kuona kwangu. Ondoka dada, ondoka jamani, ondoka. Unanielewa? Shenzi mkubwa wewe. Yaani wanawake wengine bwana kama amechanganyikiwa. Yaani mume wangu mimi nampa kila kitu, nampa kila kitu anachokitaka. Nikitaka hiki nampa, kitaka hiki nampa, mtu anakuja ananifuatilie. Nampa za kisheni, nampa za kichuna kwa sababu kama yako slogan na kingine kama puuzi vile. Shape hii yote uzuri wote mtu hakika mtu anifuatilie. Ha? Yaani dada kama kachanganyikiwa, asinichoshe.
Niumie, kumbe we ganda la ndizi.
Eh? Kumbe wewe. Hey. Sijawahi kuona mwenye nyumba kama wewe. Dada una shida mpaka utosini. Kodi yangu imeisha jana tu. Leo tayari ushatimba unataka kodi? Eh? Hivi unataka kutupelekesha yani kwa kinyumba hiki kimoja tu ulichokuwa nacho. Nyumba hii ndio unaitegemea. Ulipe marejesho mkopo, ulipe kausha damu, ule wewe mwenyewe na watoto wako. Eh, mama, kwa nyumba gani? Kwa nyumba gani nakuuliza? Mwenye nyumba atakuwa wewe. Mwenye nyumba ni kobe peke yake anayetembea nayo. Na mpaka anakufa nayo. Wewe. Mama, huna aibu wewe, nakwambia muda wote wakati wowote, yani wewe unakuja hapa kwangu unakula unafanya nini, lakini kodi yako ikisha ushoga na mimi huna kabisa.
Naomba pesa yangu.
Bibi wewe,
Naomba pesa yangu. Kodi si imeisha? Leo usiku naomba pesa yangu. Kwa sababu unaongea sana hii ya nini, nakusaidia nini? Kama hauna hela sema sina hela. Acha kuongea maneno mengi yanakutoka, yasiokuwa na kichwa wala mbele.
Kwa taarifa yako, mimi hapa nakaa ni mwezi wangu wa mwisho. Naondoka bibi eh. Majirani njooni huko mumshangae huyu. Najengewa. Nina watoto haya. Nimezaa machango haya. Mimi ni mama Marekani mweusi. Mwanangu anijengea bonge ya jumba huko. Tena sema mbani kuna kipupa hiki kaka mwana, yani kama anapigwa na feni. Usinikalie koni bibi, weka mkungu wa ndizi.
Nakwambiaje, ingewezekana hata leo ungeondoka.
Yaani mama, mimi nimekaa ndani, najua mtu anaokupigisha kelele wewe ni mtu wa maana. Kumbe ni aka mama kanaokuja kudai kodi nyumba inayovuja. Yaani acha nikwambie, sisi tunalala ndani. Mvua inanyesha tunaweka mabeseni kwenye godoro. Yaani mvua paka inaloanisha daftari langu mimi la mistari. Unadai hela ya kodi.
Ghorofa yenu yenyewe iko wapi?
Namwambia tumejenga ghorofa tatu.
Kama anawajengea, kwa nini msiondoke hata leo? Kwa sababu kodi yenu ishaisha. Mnachotakiwa mnilipe ndio muendelee kukaa. Sasa mimi ninachokiona ni bora msiendelee kulipa na wala msiendelee kukaa, muondoke.
Konda shike mia ishafika.
We mama, na kwa taarifa yako, sisi hapa tunaondoka. Nyumba hii sio nyumba, si wazimu. Nyumba gani kwanza liluku linadaiwa? Umeme wa buku mbili hatununui. Kwenda huko.
Ah, yaani mama wewe ni jembe. Wewe ni jembe kabisa. Yaani umemchamba tafikiri ndo mwenye nyumba. Yaani baba mama tumepata.
Nakwambiaje mwanangu, yani siku tunaondoka hapa tunamuita. Tunakata, tunafunua, alafu tunamuingiza kwenye fuso tunaenda naye. Aende akaone ile jumba lilojengewa na mwanangu.
Ah, mama jembe, mimi ndo maana kukubali. Choma ndani mama. Akirudi ni mikono.
Nani kazima mziki na nilisema sibonyezwe button. Nani kazima mziki na nilisema sibonyezwe button. Button, button, button. Na nilisema sibonyezwe button. Ah, babake. Sema mtoto huyu. Ah, mdogoisha hatari sana. Afu tena anavyopigwa biti na Pacheco, ni Pacheco mwenyewe ndio utasikia Pacheco midundo. Eh, na wakati lazima nifanye nao kazi. Yaani kama nimefanya kazi na kina TMC, sasa inabidi nifanye kazi na mdogo Elisha, afu Pacheco nigonge biti. Sio tu, sio niishie pale pale kiasi ku we mchawi tu, we mchawi tu. Ah, we mchawi tu. Vipi?
Shwari vipi?
Sana. Mhm, vipi? Mbona umechelewa, umekawia sana?
Da, tunajua mwanangu, mimi nilipitia sehemu niwekeke vitu kidogo. Mimi kuongea na wewe kiongozi hivi hivi aibu, sinajua tena.
Sema langu hajategeza kinoma yani. Yaani wewe huwezi kufanya kitu chochote bila kuwasha. Wewe
Bwana Gozi huko anazingua mwanangu, vipi kuhusu ule mzigo?
mazingira kushi.
Eh, ile ile.
Oa, zile kushi mimi ibidi tu nizitupe katika ule msala wa maskari kwa sababu sikuweza kukimbia na mzigo. Kama nitakimbia na mzigo nikija kukamatwa, kwa hiyo nakutwa na kesi nayo kabisa, ni mzigo wote ninao hapa. Tayari niingia katika robali. Kwa hiyo nimeona ta bwana utupe mzigo, nisalimishe maisha. Mzigo kokote utakuja kufuatwa tu. Kama utakuwa umepotea, mimi nitajua na solve vipi. Au unasemaje?
Ah, oya mwanangu. Sema nini? Force yale mambo yaende sawa. Si unajua yule bwana akufagilia hata kidogo mwanangu, toka ile issue ilivyotokea jamaa kukubali wala nini.
Usiwaze mwanangu. Eh, nabii akubariki kwao. Afu yule pale yule kijana wangu, afu aitadharau. Ila fresh. Mkubwa ataonyesha ukubwa wake, mdogo atabaki na cheo chake. Ipo hivyo.
Kwa hiyo mwanangu tunaliweka vipi hapa ili likae sawa?
Ile mwambie mimi nitafanya mazingira. Yaani kama mzigo umekosekana kabisa na upatikani, mimi nitasolve katika mazingira yangu, nitatoa keshi, nitamnunulia mzigo, imadi biashara endelee.
Basi fresh mwanangu.
Au ngoja ende nayo.
Ah, fresh. Tutachekiana basi baadaye.
Wewe no. Ah, sela mama. Nakubali sema nini? Jitahidi uende jimu, upunguze hilo bashtati hilo. Kwa sababu mwisho wa siku wewe masaa wakija kuchange wewe. Utasema umebakwa kumbe utakavyoje, tako kubwa akili ndogo.
I don't know where I'm going. Oh shit. What is this? Come on, bro. Sikutegemea kama kweli kitendo hiki kingeweza kutokea. Nimekuja kuharibu my life kwa ajili ya huruma yangu mwenyewe. Nimepambana sana ili niweze kuishi katika maisha mazuri, lakini hii imekuja kunitokea. Oh shit, god damn it. Oh.
Baby,
Mm.
you're looking so beautiful.
Oh, thank you.
Unapendeza sana mke wangu.
So,
Yaani wewe ni aina ya mwanamke mmoja ambaye yani sichoki kukutazama. Yaani ni kama ua fulani ambao yani katikati ya mbuga lipo lenyewe tu, yani linang'aa, iwe mchana iwe usiku.
Sikujuana.
Mm. Alafu baby, yani kutokana na uzuri wako ambao ulikuwa nao,
Mm. Yeah.
natamani yani ningeweza kukusifia katika hali ya kujua, yani ningeweza kukusifia katika hali ya Kiingereza.
Mm. Mm.
Yani baby, unajua wewe ni umesoma sana.
Yeah.
Kwa hiyo kama umesoma sana, yani unajua mimi nakaa humu sijui Kiingereza, umeona, ingawaje najua kidogo tu, lakini kwa nataka nifundishe nijue.
Ndio. Okay. Nadhani tumelizungumzia before.
Yes,
Yeah, and I think that is a good idea. You really need to learn English. Na mimi nilikuwa na suggest unajua saa zingine hizi mambo ya lugha sio lazima uende darasani. Mfano wewe uko hapa hivi na watoto, unaangalia nyumba na familia, unatakiwa labda upunguze kuangalia movies and then uwekeze huo muda kwenye kujifunza lugha. Kuna app moja nitakudownloadia, nitakuweka kwenye simu yako. Kwa tutakuwa tunafanya hivi, mimi nikiwa kazini, wewe unapitia angalau hata kwa siku ujue maneno 10, and then nikirudi nyumbani hivi tukiwa na muda, then tunapitia kwa pamoja. Unaonaje?
kitu kizuri sana yani, ndio maana mimi nakupenda sana.
Yeah. Mm.
Yani kuna baadhi ya vitu vingi ambavyo vinasababisha mimi nikupende.
Mm. Thank you.
Umependeza kweli, yani unajua mpenzi wangu wewe ni moto. Mm.
Thank you. Oh,
Be, nenda hapo mara moja
Wapi?
kwa rafiki yangu.
Kufanya nini?
Alikuja mara moja aliniambia ana shida, kwa nilikuwa na kazi nataka
But Maka, nimeshaongea na wewe kuhusu hili kwamba sihitaji uende utoketoke hapa nyumbani. Napenda ukae hapa nyumbani unisaidie. Kwani umeshamaliza kazi za ndani humo ndani? Chakula kiko tayari? Una hakika umeosha fridge, freezers, kila umenyoosha nguo zile za watoto ambazo zilikuwa pale? Umemaliza? Mtoto amekula?
Bado.
Sasa hata mtoto hajala then unasema unataka kuondoka. Anyway, that is not the case. The point is haya mambo ya kwamba unatoka unaenda wapi? No. Hizo habari achana nazo. Ukimaliza kazi za hapa nyumbani, kaa relax, angalia TV, angalia, fanya kitu unachokipenda, but sio kwenda kwenda huko nje. I don't like it and I don't think it's a good idea. I don't like it. No, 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 no. Mm. Sitaweza kuruhusu hicho. Okay? Wewe rudi tu ndani ukapumzike. Kama umemaliza kazi zote, lala kidogo, kichwa kipumzike, lakini mambo ya kuzurura nje nimesema hapana.
Hamna.
Mbona unamwangalia sana Mike?
Namwangalia. Hapana, hamna chochote lakini samahani, lakini baby. Mm.
Sijafikiria vibaya.
Okay, we can continue with our topic. Yeah.
Sorry, lakini baby, hivi unaonaje ungemruhusu akatoka hata mara moja, labda kutakuwa na rafiki yake huko, labda anaweza kuonana naye, kama kuna kitu kimepungua katika motion yake hivi, ameona kama hajapendezwa na hilo swala la kumwambia aweze kurudi, lakini nothing.
Mm, mm. Okay.
Manka, oh, mbona unalia? Una shida gani? Alafu uko nje, wengine wako ndani, huoni kama unajitenga? Sio vizuri.
Hivi Scott, mimi na shida gani? Au mimi na matatizo gani? Au kwani mimi sina hisia mke wako anachonifanyia hivyo? Eh? Juzi natoka nje kamfukuza bwanangu, hataki nitoke nje, hataki niwe na mahusiano. Kwa nini lakini jamani? Mimi siwezi jamani.
Okay, Manka, sikiliza. Kwa hicho anachokufanyia kiukweli sipendezwi nacho, yaani moyo unaniuma kwa sababu anakosesha uhuru. Unajua Manka, mi toka niende Marekani kuna vitu vingi sana nimejifunza, yaani vitu vingi sana. Yaani kiufupi, raia wa Marekani wana uhuru, wanaweza kufanya kitu cha aina yoyote. Wafanyakazi wa ndani wana haki zao kule Marekani. Yaani mtu anafanya kazi anapata time ya kuweza kukutana na ndugu, rafiki na jamaa, naweza akafanya kitu cha aina yoyote.
Nimechoka.
Okay, usichoke, please calm down, usichoke. Manka, ujue hata mimi mwenyewe ni kweli naishi humu ndani, sio nashinda ndani, lakini nakubali kwa sababu kuna vitu vingi ambavyo mimi navihitaji katika maisha yangu. Okay, please usichoke na wala usiwe na mawazo ya tofauti, aidha hata kuacha kazi, usiache kazi. Okay, cool down. Hey baby. Oh, oh, wow. How I'm looking, baby.
Very good.
That's very good.
Yeah.
Oh,
As an American boy, you will represent.
yo. Okay. Napenda sana Uamerika kwa sababu mi my dreams nilikuwa nataka nikae kule Marekani, niwe na maswag, you know?
I see.
Give me five. Oh, lakini baby, sorry.
Hi. Bila samahani.
Unajua baby, nikikutazama umependeza sana. Okay?
Mm.
Alafu ukija kuangalia mavazi ambayo uko umevaa leo, I like that.
Mm.
Mwah.
Thank you.
I like this.
Thank you.
Oh. Umekula fashion za Africa. African fashion. Okay? And I love this. I like this.
Thank you.
Okay? Baby, lakini kuna jambo ambalo lilikuwa linanisumbua. Okay?
What is that?
Jambo lenyewe yani serious kwa sababu usiku mzima yani ili jambo linaniuma sana katika moyo wangu. Unajua baby, mimi na wewe tuna enjoy life.
Ndio.
Tuna enjoy mahusiano yetu, mimi na wewe tuna enjoy jinsi tulivyo mke na mme.
Ndio.
Lakini jinsi tunavyo enjoy kuna kitu fulani ambacho humu ndani ya nyumba
Kama hakiko sawa.
Kama vipi?
Namaanisha kuna mtu ambaye sisi tunaishi naye humo ndani kama hana furaha kwa sababu kuna haki fulani za msingi ambazo yeye anazikosa.
Haki za msingi.
Ndio. Mimi ujue nimezaliwa Tanzania. Kwa hiyo maadili ya Tanzania mengi mimi nayajua. Umeona? Na vile vile na tabia za Kitanzania nazijua. Kwa hiyo kiukweli hata ukiondokaga ukiniacha hapa nikijaribu kumtazama Manka, kuna baadhi ya vitu fulani ambavyo yeye hayuko sawa na kaathirika kisaikolojia. Ndio. Unajua tatizo kubwa ni tatizo gani? Unambana sana.
Okay.
Na katika hali ya kumbana, yani yeye kuna vitu ambavyo yeye anavihitaji. Unakumbuka siku ile tulikuwa tumekaa pale, yeye akaa anatoka akajipodoa.
Yeah, nakumbuka ndio.
Yeah. Siku ile alikuwa na appointment na mtu, nadhani alikuwa ni wa kiume, ila nadhani hatukuweza kumuelewa, lakini mimi nilifikiria kiundani zaidi kwa sababu nilikuwa namuona alikuwa na majonzi sana. Kwa hiyo ulimkata sana, yani ulimfanya akawa na majonzi. Na vile vile nilikuwa naomba hem, jaribu kumruhusu tu hata kwa muda kidogo, hata awe anatoka kuona ndugu, jamaa na marafiki. Hiyo pia itamjenga kisaikolojia, kwa sababu humu ndani kama mfungwa muda wote inakuwa.
Scott, unajua ili swala la Manka sipendi kabisa udili nalo, kwa sababu kwanza linanipa wasiwasi kuhusu wewe na Manka. Hacha nishughulike nalo mimi kama mama mwenye nyumba. Wewe endelea kusimamia mazingira ya ndani humu kama baba, mambo ya watoto wa kike achana nayo. I will take care of it myself. Okay? You understand me?
Manka, yaani nikikuangalia tunapata kutabasamu. Ni vile umekuwa msichana mmoja mzuri sana. Manka, umejaliwa kila kitu na umebarikiwa kila kitu, sio kama dada wa mjini na waonaona huku. Unajua nilivyofika huku mjini nikakutana na wadada tofauti tofauti, wanapaka sio hayo mafuta yao, sio mafuta gani, mara hapa peusi, hapa peupe. Mimi sitaki, mimi nimekupenda wewe kwa sababu ngozi yako ni kama ni ya wanawake wa kijijini, una mambo mengi. Manka, hapa ndani nikwambie, nimeanza kujichanga changa, naweka shilingi 100 100, 200 200, 2000 2000, hizo za mshahara wangu mpaka mwaka utapoisha, ili nivunje kibubu changu niweze kukuoa nikuweke ndani Manka. Isitoshe nataka sherehe yetu iwe kubwa kama za matajiri. Mimi pia mkata majani tunatamani sherehe zetu ziwe kama za matajiri. Hapana, ni vile tu nakupenda Manka. Kwa hiyo
Hata mimi nakupenda pia na nafurahi kwa kuniambia hivyo, ila namwogopa dadangu. Alafu mimi sipendi maisha naoishi hivi. Natamani na mimi niwe na familia yangu, natamani na mimi niitwe mama. Nimekubali.
yani unamaanisha mimi ndo niwe baba wa watoto? Hakika umeongea kitu ambacho sikuwahi kutegemea na sikuwahi kuambiwa katika maisha yangu, lakini tu hicho kitu nishawahi kupewa usia na baba yangu. Angalia mikono yangu, hizi zote ni sugu, kusukuma mkokoteni na kile kikwatuo cha kukatia majani, lakini pesa yangu nashindwa hata kununua nguo, navaa nguo zimechanika, ili kwa sababu ya jambo hili, jambo moja, kwa sababu wewe ndio uje kuwa mama wa watoto wangu, sababu ya sherehe yetu, sababu wewe uje utoke hapa, tupange nyumba yetu, tuanzishe maisha yetu.
Nikwambie kitu,
Kitu gani?
mimi nataka kitu
Manka, hivi unavyodhani haya mazingira ni sahihi kweli kufanya hivyo vitu ambavyo unahitaji? Usitoshe mimi naogopa sana.
kimoja.
Tunaenda kufanyia jikoni.
Jikoni tena? Kwa mujibu wa dini yetu, vitu kama hivyo kufanya jikoni ni dhambi, yaani ni najisi. Alafu kitu kingine, baba yangu alishanipaga usia, nikija kudaa huku kwenye majumba ya watu nisipende kuingia ingia kufanya vitu kama hivyo. Alafu wewe
Nikuulize kitu. Hivi unanipenda kweli?
nakupenda ila tu ndo naogopa.
Basi nikumbatie.
Sijazoea bwana.
What's going on here? Huh? Manka! Huyu ni nani? What is this? Manka, huyu ni nani? What is this? Manka, nishakukataza. Kwa nini unaleta watu wa ajabu ajabu nyumbani kwangu? Kwa nini? Ha? Huyu ambao umesimama naye hapa, huyu ni nani? Ha? Kwa nini unaleta watu wa ajabu ajabu nyumbani kwangu? Mtu mwenyewe yuko kakimaka. Wewe unakumbuka nimeibiwa tu vitu vyangu juzi juzi hapa. Bado unaletea watu ambao siwaelewi nyumbani, na nishakupa misingi yote namna ninavyopenda nyumba yangu, watu gani ambao napenda kuwakaribisha nyumbani kwangu. Sio kila mtu anaruhusiwa kuingia humu ndani. Si unalijua hilo? Si unanielewa? Kwa nini unaruhusu watu kama hao wanaingia nyumbani kwangu? Kwanza Cheusi mwenyewe yuko? Ha? Coach, do you know what happening outside? Unajua Manka anafanya nini huko na vijana wengine wa vibaka vibaka wa ajabu ajabu huko? Umekaa hapa tu unaangalia simu. What are you doing?
Baby, I don't know.
You are home to help me take care of the family. Ah? Sasa hivi naweza imagine hata mwanangu toka asubuhi hajala, hakuna ambacho kimeendelea na mtoto wetu, hali yake unaijua. Yaani uko busy tu hapo unacheza na simu, hakuna kitu cha maana unafanya, na macheni yako makubwa makubwa kama mbwa minyororo sijui ya nini. You can't even think of what to do in the house. Niko busy nifanye kazi, nikulishe, nifanye niangalie familia. The only job nimekuachia ni kuangalia familia inaendeleaje, and that one you cannot do either. What the problem? Hebu jaribu kuwa mwanaume ambaye anajielewa bwana. Fanya mambo, tusaidiane maisha. Ndio maana uko humu ndani nafanya kazi kwa bidii kwa sababu naamini kwamba at least when you are home things are going. Tumeibiwa tu hapa muda sio mrefu. Sasa hivi nakutana na vibaka wanakisiana hapa na Manka hapo barabara hapo hapo kwa getini. Do you think this is right?
Baby, I don't know what is going on.
Ya, hujui kinachoendelea kwa sababu you don't pay attention. Ufanye vile unavyotakiwa kufanya katika familia kama baba wa mwenye nyumba. Kama ungekuwa uko busy at least unaangalia mazingira ungejua nini kinaendelea huko nje. Ulikuwa unajua kwamba nani Manka anakisiana na kijana hapo wa ajabu ajabu hapo nje kibaka simjui, na nishamwambia huyu binti sitaki aingize mtu mwingine yoyote ambaye simjui katika hii nyumba.
Sasa mimi nakosa gani hapo?
Unakosa gani? Ulikuwa unafanya nini hapo? Ungekuwa unaangalia mazingira hivi vitu visingekuwa vinatokea. Sihitaji kupoteza mali ambazo niko nazo kwa mambo ya kijinga kijinga. Vijana wanakuja hapa wanatufanyia wizi wa ajabu ajabu, na yuko na wewe uko hapa. Manka, kama nilivyokuambia, sitaki hii tabia ya wewe kuleta wanaume humu ndani.
Iwe mwisho. Alafu napenda ujue kwamba majukumu yako hapa nyumbani ni kusaidia familia yangu, kuhakikisha mtoto yuko sawa, mambo ya ndani humu yako sawa, chakula kiko vizuri, unaelewa mama? Kwa hiyo iwe mwisho hizi mambo za kuleta watu hapa ndani, na pia sitaki utoketoke humu nyumbani, yaani mahali pako pa kuishi ni hapa. Sitaki utoketoke nje, sijui wapi kuzururazura huko nje, iwe mwisho. Tumeelewana?
Sawa. Mimi anichukuliaje mimi? Eti Manga kana mwanangu kana na nini? Sasa kwa taarifa yake huyu atakuja kujuta. Naomba unikune.
Ah, una shida gani?
Scott, nawashwa, sijui nawashwa na nini.
Oh shit, nilikuelekeza Manka, jali afya yako. Okay, usichezecheze kwenye majani yale pale, kuna dudu washawasha wanakupandilia wanawasha. Okay,
Naomba unikune Scott, mbona unafanyia hivyo?
nikukune
Mbona unikune hapa? Mbona unikune vizuri?
nakukuna, mbona simple.
Basi ndo kanikunie ndani.
Okay, oh, mi ndani siwezi kwenda kule kwa sababu mke wangu akitukuta kule ndani itakosa vizuri, alafu mi na wewe ni jinsia mbili tofauti, haiwezekani.
Nakuomba unanisaidia mara moja.
Ah, okay, lakini nikukune tu hapa hapa.
Ah, mimi nikune vizuri, twende ndani.
Oh shit, god damn it. Mimi siwezi kwenda, mke wangu anaweza kurudi kutoka kazini akatukuta tu mimi na wewe ndani. Okay, itakosa vizuri, atatuhisi vibaya. Mimi no, no, no.
Scott hutaki.
Okay, sitaki.
Nisaidie basi twende ndani mara moja.
No, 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 nah, nah. I don't go. Okay, okay. Nenda tu kula chukua hata kijiti, jikwangue. Simple. Unajua Tanzania hakuna ile dawa ya kujipuliza mtu akiwa kwenye miti, lakini hivyo hivyo tu tunaishi. Kwa hiyo mimi siwezi kufanya vitu kama hivyo. Okay,
Kote kuna kunikuna.
sitaki. Damage. Oh shit, Manga. Wewe unatoa kwa kule unatoa kule, mimi nilikuwa naangalia movie Netflix. Nilikuwa naangalia movie ya Kimarekani, najifunza slang za Kimarekani. Manga, what you gonna call Manga?
Basi sawa. Mimi naelewa. Naomba unisamehe na naomba unipe muda wako.
Okay, ongea haraka haraka, ni wahi, nataka nikajifundishe lugha ya Kimarekani.
Naelewa bosi, ila Scott, nataka unielewe. Nakuomba tena msamaha, najua nitakukosea. Najua ni bosi wangu, ila nina kitu nataka nikuombe. Na mimi ni mwanadamu, ila mimi maisha naoishi humu naelewa. Afu isitoshe wewe ndo msaada wangu. Nikiwa na changamoto yoyote ndo unanisaidia. Samahani, sijui kama utanielewa.
Okay, nitakuelewa sawa. Nitakuelewa katika mazingira gani? Okay. Ongea shida yako haraka haraka, nimeshakwambia na haraka, nataka kuna vitu nataka nikaangalie kule.
Scott, najua una haraka. Scott, unajua changamoto naoishi humu ndani? Sawa, dada anitesi, anipigi, ananipa chochote ninachokitaka. Hata mamangu akiumwa namgharamia. Ila tambua kitu kimoja, mimi nakosa. Ila katika hiko kitu wewe ndo msaada wangu. Nataka nikwambie kitu kimoja tu. Naomba niwe mpenzi wako wa kisiri.
Manga, Manga, yaani umefikiria nini mpaka kusema kitu kama hicho? Na kati unajua kabisa mimi na wewe tunaishi kama kaka na dada. Hata mke wangu mimi anakuchukulia kama wewe ni mdogo wake. Je, hicho kitu unachokizungumza?
Kuelewa Scott, ila mimi ndo naishi kama mfungwa na najua msaada wangu ni wewe. Please, nakuomba bosi wangu, naomba japo mara moja tu. Najua bosi hutomwambia mke wako na mimi sitomwambia, najua ni kama dada yangu, ndio maana nimetangulisha neno la samahani. Naomba nisaidie, please, please, naomba unisaidie. Najua nafanya makosa, lakini tunavyofanya inakuwa siri yangu mimi na wewe, na sitomwambia mtu wowote. Naomba nisaidie Scott.
Okay, nimekubali, lakini kwa sharti moja. Sitaki mtu aina yote aweze kujua siri kati yangu mimi na wewe, na vile vile nakusaidia kwa sababu mimi nina huruma tu, na nakusaidia iwe mara hii mara moja tu, hatutarudia tena.
Kumbe nilidanganya ubongo wangu kama kweli namsaidia. Wakati namsaidia kumbe nafanya makosa. Lakini kweli ni dada wa kazi. Lakini pia naye hana haki. Kwani hastahili kuwa na mwanaume? Kwani hastahili kufanya tendo? Kwani hastahili kupata starehe kama watu wengine wanapata starehe, hususan wanandoa au binadamu aina yote ambaye anapumua? Sasa mimi nitafanya nini? Nitafanya nini mimi? Nitafanya nini? Tadhalilika mimi Black America. Tadhalilika mimi. Nitamani niishi maisha ya Kimarekani, ni joy. Maisha ya kitajiri kweli nimeishi. Lakini ona leo narudi nyumbani kwa kifua wazi. Majirani kwetu, mama yangu atanionaje? Mdogo wangu atanionaje? Kwamba ni mtu nilikuwa mtu mwenye hadhi, nasifika ni mtu mwenye kitu, lakini leo hii I'm going crazy man. I'm going crazy. Celine kweli umenisaidia vitu vingi.
Nilikuwa sijui hata kuongea Kiingereza. At least I can slang American English. Leo nakuacha. Oh shit. Oh shit. God damn it. Okay. Okay. I had no way. I know what it is and what are you doing.
Hey, baby. Samahani mwanangu. Nakuomba.
Oa vipi mwanamke? Mbona kama hivi conversation hiyo?
Hivi bamtu, naomba nikuulize kitu. Hivi pale kijiweni kwenu mnaishi kwa upendo kweli?
Mimi kumbe we ganda la